Sana, hatuna Mungu mwingine kama wewe. Haleluya. Mawazo yako si kama ya mwanadamu, vile anavyowaza mwanadamu sio vile unavyowaza wewe. Mawazo yako yanasimama na mtu yeyote anayesimama kwa haki, mawazo yako yanasimama na mtu mwenye kusudi. Ndio maana tunasema unaweza, kwa vile unafikiri tofauti na mawazo ya mwanadamu. Mfalme, haleluya, unaweza sana tena na tena. Asante kwa kuwa akili yako ni tofauti na mawazo ya mwanadamu. Mawazo yako hayamsahau mwanadamu, mawazo yako hayamtupi mtu, mawazo yako ni mema muda wote. Unaweza Mfalme, unaweza, oh Yesu. Haleluya, eh. Haleluya, haleluya, unaweza sana, eh. Vile unavyowaza, unawaza juu sana, kwa sababu uumbaji wako ulikuwa mkuu sana. Sisi ni wale uliotufinyanga wewe, hivyo ni lazima mawazo yako yawe tofauti sana na wewe. Yesu, tunakuja kukushukuru kwa kusema haleluya, mwana-kondoo, kwa uvumilivu wako ulio mkuu sana juu ya mwanadamu we. Haleluya Yesu,
Haleluya.
Oh haleluya,
Haleluya.
Oh haleluya, usiyechagua wala kubagua.
Haleluya.
Oh haleluya, uliye mkuu sana.
Haleluya.
Haleluya.
Bonventure Bujuni ni binti ambaye sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, yani ni single. Nikisema single katika maeneo mengi utasema single, nakuwa na kama sijatendea haki sana. Ukisema super single unakuwa umemtendea haki sana, na namshukuru Mungu kwa neema yake. Wapo wengi wanaweza kawa na ujasiri wa uwezo wa kusema kwamba they are singles, lakini hawezi kusimama mahali popote kutetea kauli yake. Mimi naongea hivi, naongea mtandaoni nikisema niko single, yani super single. Wapo masingo wengi. Sasa mimi katika masingo wengi mimi najiondoa pale, najiweka nakaa kwenye mchipo wangu kwamba mimi ni super single, yani sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Pamoja na kwamba mwili wangu ulikuwa na tamaa, mawazo mabaya, hisia chafu, kule kushindwa kulala, muda mwingine mpaka ujishikeshike, mpaka ujipapase papase. Nadhani kwa mwingine unaweza kaelewa nikisema punyeto, kuna mtu ninaongea naye. Ingaje mwingine anaweza kujifanya punyeto ndo nini? Kwani kujizini ndo nini? Kujizini au punyeto ni kile kitu unachokifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine. Yaani vile ambavyo mwili wako umechemka, mwili umepata kitu, mwili unakwambia ni hapo huwezi kula. Yaani Mungu wewe, mimi nakufa bila kumpata. Yaani baada ya kukuta ni kama kuna mtu amekuvuruga, ni kama kuna kaka umemfikiria sana mpaka akili haifanyi kazi vizuri. Basi pale unachokifanya baada ya kumkosa mtu huyu, hiyo ndo punyeto au ndo kujizini. Sasa pamoja na kwamba mwili wangu ulilemewa na hiyo hali kwa kipindi kama miezi 6 hivi, lakini ilikuwa ni miezi 6 ya nguvu. Na baki kumshukuru Mungu kwamba Mungu, nakushukuru sana kwa neema yako. Na pamoja na kwamba ile hali hiyo, hali ya kujizini ama punyeto ilinisumbua kwa wakati fulani, ilifika muda fulani nikajiambia kwamba na mimi inabidi niwe sasa na mpenzi. Hivyo wanaokuwa na mwanaume, wanaokuwa na mpenzi wanajisikia kuna kitu cha ziada, kuna kitu gani wanakitafuta kule. Basi pale Mungu wa rehema, Mungu wa baraka, Mungu huyu Mungu ndio maana mimi nampenda. Nasema Mungu, nipende ujue nakupenda, nishukuru ujue nakushukuru, nirukeje ujue nakushukuru. Ukiona hapa naongea hapa ni saa 9, ni saa 10. Ninapoongea ni saa 10 kasoro, ni kama kunaelekea kucha, na sio kwamba nimelala, hapana, sijalala. Nimeamka asubuhi, nimeomba lisali moja, saa 3 nikaingia kazini. Baada ya kuingia kazini, nimefanya kazi zangu za mikono. Saa 2, saa 3 nikarudi kanisani, saa 3 usiku sasa nikarudi kanisani, nikafanya ibada. Baada ya ibada ukawa ni mkesha wa maombi, tumeomba mpaka hapo tulipoishia. Baada ya maombi ndo wakati huu sasa ninaongea na mtu wa Mungu. Ipo namna ya kumea ndani yangu kwamba awepo binti mmoja, awepo kijana mmoja ambaye anajua hali hiyo imemchosha sana. Ni kweli mimi kwa kuongea hivi ni kama najidhalilisha, ni kama najishusha, ni kama najichafua, lakini mimi niko tayari kushuka sana ili Mungu aliyenisaidia apande sana, aonekane Mungu ni wa thamani. Nadhani pia nikiongea kwamba sijakuwa na mahusiano ya kimapenzi, wengi aliwaingia akilini. Nikisema I'm super single, wapo masingo wengi, mimi ni super, sio tu single. Nikisema mimi ni super single, najua wapo wengi ambao wanajiuliza kwamba huyu amewezaje, imekuweje kuweje. Na katika kujiuliza huko, basi ukishajua kwamba hapo alinisaidia ni Mungu, hakuna haja ya kujiuliza mimi kwamba kwa nini anaongea sana, ni kama najichafua, ni kama najishusha. Na kwa bahati nzuri, kwa namna ambavyo ni kama nakuwa najishusha, ndivyo heshima yangu inazidi kupanda juu kwa Mungu, na ndivyo Mungu anazidi kunithamini na kunipa hatua nyingine mbele. Nina ujasiri wa kusema kwamba ajitokeze kijana yeyote ambaye anaweza kusema amekuchezea mwili wangu, lakini pia na ujasiri wa kusema kwamba ajitokeze kijana yeyote ambaye amewahi kunihonga, kijana yeyote ambaye amewahi kunitongoza, akanionga hela yake, akanionga nguo yake, akanionga kiatu chake, akanionga kitu chochote kile, alafu baada ya kunionga kitu hicho mimi nikamsaliti, mimi nikamgeuka, basi ajitokeze na kitu hicho, au ajitokeze kwamba mimi jamani, huyu mtu niliwahi kumuonga au niliwahi kumtongoza, baadaye akanisaliti, sijui kwaje kwaje, akiwepo naye ajitokeze. Kwa nini nakuwa na ujasiri wa kuongea hivi? Nakuwa na ujasiri wa kuongea hivi kwa sababu pia clip hii najua inasambaa mtandaoni, wapo inaweza ikazunguka huku kaenda kule kaenda kule kaenda kule, lakini Mungu anaona moyo wangu na mimi mwenyewe moyo wangu ni shahidi. Sasa basi, siongei hivi kwamba nikulingishia, au siongei hivi kwamba wewe ambaye umechezewa sana, Umeshikwashikwa sana, umepitiwa sana, umeitwa mama cha wote, umeitwa mama huruma, umeitwa jamvi la wageni, umeitwa daladala kwamba wewe hauchagui abiria, unajaza abiria wote kwenye gari lako, umeitwa bodaboda, umeitwa majina yote, umeitwa choo, kwamba choo kinampokea mtu yeyote ambaye tumbo limevurugika anaharisha, ambaye ana haja kubwa, labda na choo kigumu, ambaye ni haja ndogo, mtoto mkubwa, kwamba choo kinakupokea wote, wazee wote, kinapokea wote. Hizo majina yote, lakini tambua kwamba maandiko katika Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 17, maandiko yanasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Na pia ipo hatia ndani yako, ipo hukumu ndani yako kwa habari ya mabaya mengi uliyoyafanya, kwa uovu mwingi uliofanya, lakini Mungu anaweza kukusaidia na anaweza kukusamehe kama alivyoandika katika Isaya kwamba tubuni basi zipate kuja siku za kuburudika kwa kuwako kwake Bwana. Ni kweli kama ni binti umeongwa hela nyingi, umetembea na wanaume wa aina nyingi, wamekuchezea, umejiona kama we hauna thamani, ni kweli umepewa magari, umepewa nyumba, umejengewa nyumba, umepewa simu za gharama, umenunuliwa nguo za gharama, lakini bado thamani ya utu wako, moyo unakuuma kwamba jamani, mtu huyu amechukua utu wangu, amebadilishana na gari, mbona bado gari alifananii? Baada ya kujiona kwamba umekosea, badala ya kutubia uovu wako, badala ya kutafuta kubadilika, basi unazidi kuchochora kujiona kwamba huyu ameniumiza, basi nimpate yule. Huyu ni kabila gani? Huyu ni Mhaya, ameniumiza, basi nimpate Mnyakyusa. Umempata Mnyakyusa naye amekuumiza, sema nisikia Wachaga wanapenda kweli kweli. Umemtafuta Mchaga naye unakuta amekuumiza, sema nilisikia Wanyiha wanapenda kweli kweli, nilisikia Wanyiramba, nilisikia sijui kabila gani, sijui nilisikia Waira, sijui nilisikia Wanyaturu, sijui nilisikia, lakini bado katika hao wote haujapata raha, haujapata tulizo na burudani ya moyo wako. Jua tu kwamba burudani ya kweli ipo kwa Mungu tu. Nasema nini kwa leo? Sasa nimetaka sana niongee na mabinti. Ni kweli vijana nimekuwa nikiongea nao katika maeneo mengi. Ni kweli vijana wenyewe wana hatia kubwa sana. Vijana wao kazi yao ni kuchezea na kuharibu watoto wa watu, lakini ikifika wakati wa kuoa, ikifika wakati wa kutaka ni kama sasa yuko serious, anataka kuwa serious na maisha, namtafuta binti. Sema mimi namtafuta binti ambaye ni bikira, sitaki binti ambaye amekuchezewa, sitaki binti ambaye yeye ni mama cha wote. Wewe ulioharibu achukuliwe na nani? Vile ambavyo umeharibu watoto wengi wa watu, umemwaga damu nyingi za watoto wa watu, basi jua Mungu atakupa kufanana na wewe, Mungu atakupa kufanana na wewe. Lakini pia ifike wakati iwepo hukumu ndani ya moyo wako kwamba Mungu, sina cha kukulipa, sina namna ya kurudisha utu wa mabinti wa watu, watoto wa watu ndio waharibu na ndio wachezea, ndio wadanganya kwamba nitawaoa. Sina cha kuwalipa, sina chochote ambacho naweza nikawapa kikarudisha thamani ya utu wao. Basi Mungu, naomba nisaidie kwa kutubu kwangu, kwa kubadilika kwangu, thamani yangu irudi. Thamani yangu ikirudi kwako, najua Mungu anaweza kurudisha thamani yangu kwenye mioyo ya wale watu. Ninaamini kitu hicho inawezekana. Sasa vijana nyie, nadhani nitaongea na nyie kwa wakati mwingine, lakini kwa sasa nataka sana niongee na mabinti wenzangu ambao sasa mioyo yao imevuja damu, mioyo yao imekata tamaa, mioyo yao inalia kwamba mimi sina thamani tena, mimi sifai tena, sifai kuishi tena. Hapana, usijikatie tamaa, usitamani kujinyonga, usijichukie, usijione hufai kuishi, usijione ni kweli una uwezo mwingi, unaamua ule nini, ulale wapi, utembelee gari gani, uvae nguo gani, uvae kiatu gani, lakini ipo thamani, ipo furaha, ipo amani isiyotokana na hela inayotoka kwa Kristo tu. Maandiko yanasema Bwana asipoijenga nyumba, aijengae afanya kazi bure. Mungu asipokuwa burudani ya moyo wako, hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, hakuna mpenzi, hakuna pesa, hakuna gari, hakuna chochote kitakuwa faraja ya moyo wako. Mimi katika maneno mengi, katika kuongea kwingi, wengi wamekuwa wakidhani kwamba labda mimi jeuri yangu ni pesa nyingi, kwamba labda mimi jeuri yangu ni nini. Hapana, jeuri yangu mimi ni Yesu. Lakini pia niweke vizuri hapo, wapo mabinti wengi au wapo vijana wengi ambao wanaona ni kama kwamba mimi nawapa mabinti, nawapa jeuri. Hapana, mimi siwapi jeuri mabinti, na tuachane, usiende mbali sana. Tukianzia tu kwenye eneo la binti yaani binti hata kama unaweza ukaja kuolewa ukiwa hivi nilivyo, nadhani huyo mwanaume atakayekuoa itabidi atangaze, aseme kwingi kwamba jamani, nimepata chombo, nimepata kifaa. Sio tu umetunza, sio tu kwa sababu umetunza mwili wako, ila pia kwa sababu kuna fahamu, kuna ufahamu, kuna namna unamuelewa Mungu, kuna namna unajua kwamba mimi hata bila mwanaume naweza nikaishi, kwa sababu pia mwanaume akikuoa anajua wewe bila yeye huwezi kuishi, akijua mwili wako wewe, mwili wako bila kulala naye huwezi siku haiwezi kupita, usiku haiwezi kuisha. Akijua bila yeye Kuachia 5,000 zake, 10,000 10,000 zake, maisha hawezi kuendelea. Wewe mwanaume ndakukalia sana. Basi hata kwa uwezo wa kwamba mwanaume atakayekuwa wewe akuone kwenye thamani ulionayo, yani akuthamini. Unajua thamani yako wewe mwanamke, thamani yako wewe binti ni kubwa sana, hailinganishwi na gari, hailinganishwi na pesa, hailinganishwi na kitu chochote. Mimi nasemaga hivi, binti ukija kuolewa wakati atakaye kuoa amekuoa kwa sababu anaona umuhimu wa kuishi na wewe, sio kwa sababu amekuhurumia, kwa sababu amekutongoza mara moja na wewe ukakubali, au anajua umempenda kwa sababu ya mali yake, ya pesa zake, kwa sababu ya uwezo wake wa kiuchumi, basi ndo akukalie. Hapana, kijana atakayekuoa au mtu yote atakayetaka kuishi na wewe, mwanaume, yani namaanisha binti, mwanaume atakayetaka kuishi na wewe, akutake au aitake kuishi na wewe kwa sababu ya umuhimu wako kwake, na sio kwa sababu ya pesa nyingi alizonazo, sio kwa sababu yeye ni kijana maarufu ambaye anakimbiliwa na kushobokewa mabinti wengi. Hapana, naamini kwamba Mungu aliyenisaidia mimi, ni kweli hii hatua yangu ni ndogo sana, lakini kwa hatua nilionayo, binti, ukianzia hatua hii nilionayo kwenda mbele, Mungu atatukuzwa sana kupitia wewe. Mimi sina pesa nyingi sana, sina uwezo mwingi sana, lakini ni wale Waswahili wasema ni maskini jeuri. Mimi kijana huwezi kuniendesha kwa sababu ya uwezo wako. Yaani hapo nazidi kumuomba Mungu anisaidie sana. Yaani kama ni neema ya Mungu, kama ni wokovu ulio juu ya vitu vyote, naendelea kumuomba Mungu neema hiyo izidi kuwa juu yangu. Ni kweli sijafika sana, lakini nazidi kumuomba Mungu neema hiyo iwe juu yangu. Kwamba mimi namuomba Mungu na natamani na kwa sehemu naishi hivi na nazidi kupambana, natosheka na kichache nilichokipata. Niko tayari kuvaa nguo hii. Unaweza ukashangaa, hii nguo nimevaa leo, nimevaa tena kesho, nimevaa kesho kutwa. Kwa sababu gani? Sivai kwa sababu wewe umeona umetaka nivae. Navaa kwa sababu mimi nimejiona naweza. Natanyaga wakati mwingine kama ni naenda kununua ni kiatu, kama ni kununua labda ni nguo au kununua ni sweta nini. Nasema jamani, mtu wa Mungu nipunguzie. Ah, mtumishi wewe hela unazo. Nasema mtu wa Mungu mimi nipunguzie, mimi hela nilizo nazo ka 5,000 niko nako, nikakupambana nikajasho. Wengine wakija kununua viatu, wakija kununua nguo, wakija labda kutafuta chochote, ni kiatu ni nini, ananunua kwa sababu anajua kuna mtu atampigia, hello baby, nimeishiwa. Yani najua, yani nimeishiwa kiatu, yani anajua kuna mtu atampigia simu, atamnunulia kiatu hicho, akipiga tu simu moja, hey, baby, yani hapa nilipo, atalialia, atamtumia hela. Nasema hapana, mimi mtu wa Mungu nipunguzie. Mimi nadhani kama unavyoniona mimi hela yangu ni ya mimi. Kwa hiyo kama nadhani ambaye anatafuta hela anaweza akawa anaelewa, ila yule ambaye anatumia ya kuongwa hawezi kuelewa neno hili. Ila yule ambaye hela ni ya kwako, hela unajua kabisa kwamba nilikuwa na 300,000, nimetoa 50,000, itabaki 200,000 250,000. Sasa itakuwaje kuwaje? Basi huyu mtu niongee naye kiatu cha kuniuzia 50,000 na niuzie 22,000, ili pale fanye vile na vile vile, ndo anaweza akanielewa. Lakini yule ambaye anapokea tu ni goalkeeper, ni cha wote, ambaye anapiga simu kwa yule, anachukua kwa yule, anauzauza tu mwili wake, huyo hawezi kuelewa kitu kinachokisema. Basi nimetumia maelezo mengi, nimeongea kwa muda mrefu. Yote haya naongea na mabinti, usije kuona kama najidai, ni kama labda nakusimanga na kucheka, nakosa lugha ya kutumia. Maandiko yanasema katika Zaburi 119 mstari wa 9 kwamba ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake, ni jinsi gani binti usafishe njia yako, ni kwa kutii ukilifuata neno la Mungu. Naamini Mungu anaweza kukusaidia, anaweza kusafisha njia zako, akaongoza njia zako, na wale waliokuona wewe ni mchafu, ni mama chafu, ni mama huruma, hata wakakuona kwenye thamani yako ile ambayo Mungu alikuumba nayo. Usijikatie tamaa, Mungu wa rehema anaweza kukubadilisha. Neema ya Kristo Yesu ikupe kuweza na kuelewa baada ya kusikia maneno haya. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito ya Bwana nyikani, tengeneza njia ya Bwana jangwani. Na anaheri mtu yule atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayeishi kwa shida, ama atakayeuawa au afae katika Bwana, apate kupumzika baada ya taabu zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Tazama mhukumu wa kweli, mhukumu wa haki, mhukumu asiyependelea, mhukumu asiyekuhukumu kwa sababu ya cheo chako, mhukumu asiyekuhukumu kwa sababu ya uwezo na heshima ulionayo kwenye jamii, mhukumu anayehukumu kwa sababu ya matendo na tabia zako nzuri au tabia zako mbaya. Yu karibu kuja akulipe sawa na kazi yako. Amen.